بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 19 mwezi wa Muharram mwaka wa 1440, kama tulivyoahidi kuwa tutajaribu biidhnillahi taala katika juma hili kusahihisha baadhi ya ibada muhimu sana ambazo kila mmoja wetu ibada kama zile humkabili kila siku. Ibada ya kwanza ambayo tutaanza kuisahihisha biidhnillahi taala ni ibada ya wudhu, na ibada ya pili ambayo pia tutaisahihisha ni ibada ya sala. Kisha baada ya hapo tuingie katika ibada ya namna ya kuosha maiti, kisha tuingie katika namna ya kufunga sanda. Na tushawahi walillahi alhamdu wal minna hapa msikitini kusoma na kusahihisha ibada zote hizo miaka kadhaa iliyopita, lakini mimbabi wadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin. Wengi wetu pengine tuweza kuona tutawadha kila siku, lakini pengine kuna upungufu katika udhu wetu ambao hatujauona. Lakini kwa kuusoma udhu namna alivyokuwa akiufanya Mtume sallallahu alaihi wasallam udhu wake, ikiwa kuna mapungufu yoyote tarekebisha, na ikiwa mtu ana ujuzi katika namna ya kutawadha kwake, alhamdulillah, ni katika kukumbushana zaidi ili maaluma zibakie. Kisha tuje katika ibada ya sala, kadhalika ibada ya kuosha maiti, kadhalika ibada ya kufunga sanda. Haya ni katika mambo ambayo tumeonelea ni muhimu sana kwetu sisi kuyafahamu. Mfumo tutakaotumia biidhnillahi taala katika kusahihisha ibada hizo, tukizungumzia wudhu, takuwa ni silsilatu taqribi sunna baina yaday al-umma لشيخنا الفاضل أبي عبد الباري أحمد ابن الحاج الجزائري حفظه الله تعالى. الشيخ أحمد معروف، yupo katika mji huu huu wa Mombasa, yuko hai sasa hivi tunavyozungumza. Na kwa wale ikhwa ambao pengine watahitaji kuhudhuria katika vikao siku ya Jumua baada salati aljumua, kama sikukosea, Masjid Aisha huwa na kikao na ikhwa pale na kuzungumza baadhi ya fawaid. Lakini hizi risala aliziandika na kuwahi kuzisomesha kipindi huko nyuma. Tumechagua hii silsila kwa sababu Jambo la kwanza ni mukhtasar, bimaana amezieleza ibada hizi kwa maneno mafupi ambayo kwa muda mfupi mwanafunzi afahamu ile ibada na kuifanya namna inavyotakikana kufanyika. Nikizungumza ikhtisar na kusudia kwa mfano sifatu wudhu'i nabii sallallahu alaihi wasallam, ameizungumzia katika safha mbili peke yake. Bimaana yawezekana katika kikao kimoja au vikao viwili ikatosheleza kuzungumzia namna alivyotawadha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kadhalika ukija katika ibada ya sala pia akaizungumzia katika safha 4 peke yake, ambayo itachukua vikao pia viwili au vitatu katika kusoma ibada ya swala mwanzo mpaka mwisho, ikawa ni sahali kwa mtu kuifahamu. Kwa tukachagua hizi risala, na Sheikh kadhalika ana risala katika kuzungumzia sifa ya gosho ya janaba, ingawa hiyo risala haiko katika mikono yangu, sijui kama mtu anayo aweza kutusaidia nayo pia, tutaingiza katika hii silsila tuisomeshe, ambayo iko katika safha moja peke yake, namna gani atakikana Muislamu kuoga janaba. Niliwahi kuwa nayo lakini ikanipotea, na nimeitafuta sana hata kwa kupitia kwa Sheikh sijaipata, na nafikiri kwake pia hana nuskha ya hiyo risala. Kwa hivyo yote atakayesikia maneno haya, jazahullahu khairan, ikiwa atatusaidia ili tukamilishe hii silsila, iwe tutazungumzia wudhu, kadhalika tuzungumzie gosho ya janaba, kisha tumalizie na swala. Na tukija katika kuosha maiti na kumkifini maiti, tutarudi katika ahkamul janaizi wa bid'aha. Na niliwahi kuandika bahth, walillahi alhamdu wal minna, tulivyokuwa tusoma Manhaju Salikin, kitabu aljanaiz. Nakumbuka niliandika bahth inayofungamana na taghsilul mayit na takfinul mayit, ingawa kwa sababu ambazo haziwezi kuepukika pia sijui ilipo. Kuna akh mmoja tawaambia ikhwa wamfuatilize, ikiwa atapatikana ataileta, tutaisoma, itakuwa ni sahali zaidi. Na pale ndani nimekusanya vitu vingi zaidi kuliko Ahkamu Janaiz ya Sheikh Al-Albani rahmatullahi alayhi, ameeleza vizuri na nimenukuu mengi kutoka pale, na kadhalika baadhi ya fatawa za wanaovyuoni wengine kama Sheikh Ibn Baz rahimahullah, kadhalika Sheikh Al-Fauzan, Sheikh Ibn Uthaymeen. Kwa hivyo itakuwa ina mambo ya ziada, ingawa tukiikosa, tukiipata tutasoma hiyo, tukiikosa insha Allah taala tutasoma sehemu aliyoizungumzia Sheikh Al-Albani rahimahullah katika kitabu chake Ahkamul Janaiz wa Bid'aha, alipoeleza kaifia ya kuosha maiti. Na hii ni maudhu muhimu sana kwa Waislamu kuifahamu, na wengi leo katika mujtamaa wetu jambo hili ni kama wameliweka kipembeni, na ndio ukaona mtu anapofiliwa na jamaa yake wa karibu kuna uzito katika kuosha maiti mpaka atafute mtu ajnabi kutoka nje ya ile familia aje pale ndani asaidie katika kuwafundisha namna ya kuosha maiti. Na mara nyingi, na hili jambo mmeligundua kwa sababu alhamdulillah nishawahi kwenda katika sehemu nyingi kuosha maiti, huwa yupo mtu ambaye ndio pengine alikuwa atarajiwa awafundishe wale watu kuosha maiti, Na ukiingia pale ndani utaona vituko vya ajabu sana. Na watu wa aina hii wajua zaidi kuliko yule aliyesoma namna ya kuosha maiti. Kuna vitu ameviona labda huko kale vikifanywa, avitia katika namna ya kuosha maiti, na mambo ya bid'a na muhdathat mengi yakaongezwa pale ndani. Kwa kuna dharura ya vijana wa Kiislamu kusomeshwa. Aqallu shay, katika kila familia kusikosekane angalau mtu mmoja wawili wanaofahamu, ingawa ni jambo ambalo watakikana Waislamu wote walifahamu, ni muhimu kwao. Ingawa ikiwa yote hatuwezi kuyapata, angalau tuwapate wale ambao tutaweza kuwafundisha, na biidhnillahi taala iwe ni sababu ya kufikisha ilmu ile katika sehemu waliotoka na kuwafundisha wengine wa hakadha. Kisha masala ya takfin almayit, kumvika sanda maiti, na hili ni jambo lingine pia ambalo watu wamelijengea fikra kuwa ni jambo zito gumu, kiasi cha kuwa kuna watu maalum, hasa ukienda katika upande wa kina mama. Upande wa kina mama utakuta kuna kina mama fulani, wao ni kazi yao kuosha maiti. Wakiondoka pale waondoka na leso zote zile walizooshea maiti, ndio malipo yao. Hapa kwetu ufanye hivi, kisha watakithirisha zile leso, lete nyingine, lete nyingine, kumbe hiyo hesabu zile leso ziwe nyingi zaidi. Ukisikia lete nyingine, sio ati zile hazikutosha, ili ziwe nyingi aende nazo nyingi zaidi. Na ukweli wa mambo hata huko kuosha maiti pengine hajui, lakini kwa jahal iliyoenea katika mujtama, na sallallahu alaihi wassalama, na huu ndio ukweli ambao lazima tuukubali, ndio watu wakachukua nafasi kama hizi, istighlal jahalat nnas, ile ujinga wa wengi katika watu, watu wakachukua ndio fursa ya wao kufanya mambo kama haya. Kwa hiyo kuna dharura baada ya kusoma namna ya kuosha maiti, kadhalika kusoma namna ya kumvika sanda yule maiti. Wala hakuna jambo kubwa linalotoka mwezini, ni yale yale aliyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kadhalika ikiwa hatutapata hiyo sharh tuliiandika ya Manhaj Salikin katika kaifiyat takfini almayit, nimeegemea huko zaidi kwa sababu nafahamu kuwa nilikusanya katika yale aliyoandika Sheikh Al-Albani katika Ahkamul Janaiz, na kadhalika kuna fawaid za wanawavyuoni wengine zipo pale ndani katika mambo muhimu ambayo yawezekana kutokea kwa yule maiti, namna gani watu wataamiliana na maiti kama ile. Kama kwa mfano nakumbuka tukizungumzia maiti iliyochomeka kiasi cha kuwa haiwezekani mtu kumuosha, akimuosha ile ngozi yatoka kwa mfano, au nyama zake za katika katika. Je, huyu watu watafanya vipi? Kwa mfano yule maiti amevurugika, kaangukiwa na kitu kizito, afana Allah wa iyyakum. Je, hatuwezi kuwa tutafanya nini? Na masala mengine yanayofungamana na kama haya tumeyagusia, nakumbuka vizuri pale kwa fatawa za wanawavyuoni. Kwa ikiwa itapatikana falhamdulillah, haikupatikana tutatumia kitabu cha Ahkamul Janaiz wa Bid'aha al-Imam al-Albani rahimahullahu ta'ala. Huo ulikuwa ni utangulizi, wa yale ambayo tutaanza kuyasoma biidhnillahi ta'ala. Kwa hiyo kuanzia kikao ambacho kitakuja, kila mmoja wetu kama sikukosea anayo risala mkononi. Kama hana hapa basi anayo, manake mlifanya daura na kila mmoja akapewa risala ya sifatu wudhu'i nabii sallallahu alaihi wasallam, kadhalika risala ya sifatu salati nabii sallallahu alaihi wasallam. Ama ahkamu aljanaiz wa bid'a ni kitabu maarufu chapatikana. Ama zile Shuruhat ambazo tumeandika, Allahu a'lam, zikiwa zitapatikana na kurekebishwa kama kuna makosa yoyote ya imlaia katika uchapishaji, basi nizifanywe haraka ili ziweze kutumika. La sivyo tutaendelea na ahkamul janaizi wa bid'aha biidhnillahi ta'ala. Leo nitasimamia hapa insha Allah, ili sote tujitayarishe tunapokuja katika kikao kinachofuata. Vikao vyetu vya wiki hii vyote biidhnillah, wa baada adh-dhuhri wa baada al-asr, kadhalika ikiwezekana baina al-maghrib wal isha, itakuwa ni kusahihisha hizi ibada mpaka tuzimalize insha Allah taala. نسأل الله أن ينفعنا بما علمنا وأن يزيدنا علما وأن لا يكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.